Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Andrew Massawe amesisitiza ili malengo wizara hiyo yatimie basi ni lazima kuwepo na mawasiliano na mahusiano mazuri kazini na kuachana na majungu na ubinafsi. Massawe amesema hayo wakati alipozungumza na wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi wa Wizara ya Kilimo mapema leo mkoani Dodoma.
Kama nilivyosema mwanzo, Agenda 1030 hatutaiweza kwa staili tunayoenda nayo. Majungu yangekuwa yanaliwa kwa kweli, tungekuwa tuko vizuri. Majungu kila saa ni majungu, majungu tu. Tukiwa na mahusiano mazuri, mawasiliano mazuri, tutafika kama ulivyosema. Ubinafsi umesema vizuri sana, umesema hamna mtu aliyejileta hapa, wote tumechaguliwa au tuna uwakilishi fulani. Viongozi, naomba leo tukitoka tubadilike hata kwa nchi moja tu. Umesema sijui ulishawajua baadhi yetu sisi hapa, rasilimali ni zetu viongozi. Sasa umenisaidia kusema, nakushukuru sana. Ndio maana DPS amesema unahitaji ulinzi. Kuna watu mambo mengine hawajayapenda, lakini maskini ya Mungu umeeleza kwa mujibu wa profession yako. Tunashukuru sana ulivyoyasema. Viongozi wengi hapa wanaweza wakawa wamefurahi, lakini imewagusa.
Naye Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema Baraza la Wafanyakazi wa Kilimo lina wajibu wa kujadili haki na wajibu wa wafanyakazi na kuwataka wafanyakazi na watumishi wa sekta hiyo ya kilimo kujiuliza wanaongeza thamani gani kutokana na uwepo wao kwa wakulima wa Tanzania.
Ni uwepo wa baraza la wafanyakazi is the right platform kama nilivyosema ya kufanya nini? Kwanza kuplan, pili kuevaluate juu ya performance yetu, sawa? Na at the same time kutumia baraza letu hili ndiyo platform ambayo inaweza kuwa inaleta mawazo ya wale tunaowaongoza kutoka kule chini na ambao hawawezi kufika kote hapa, bali sisi watu 80 tuliomo humu ndio tunawawakilisha. Sasa uwepo wa baraza pamoja na kujadili haki za wafanyakazi, naamini kwamba baraza hili lina wajibu wa kujadili wajibu wetu sisi kwa Watanzania. Sisi kama Wizara ya Kilimo ndio tumeajiri zaidi ya 60% ya Watanzania. Wako chini ya, wanapata ajira zao kutokana na Wizara ya Kilimo. Sisi tulioko Wizara ya Kilimo ndio tunaotakiwa kusimamia sekta ambayo imeajiri sehemu kubwa ya nguvu kazi na ndio sekta ambayo inaweza kutengeneza ajira nyingi kwa Watanzania na kuondoa tatizo la ajira. Lakini hii ndio sekta ambayo inachangia zaidi ya 25%, 26% ya pato la taifa. Sekta hii ndiyo nadhani ni the second kwenye export, kwenye mapato yetu ya nje. Tunachangia wastani usiozidi 1.2 billion. Lakini hii ndio sekta ambayo ina maskini wengi. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kujadili wajibu wetu kwa umma. Tunapokutana kwenye baraza la wafanyakazi ni lazima tujipime. Swali la kwanza la kujiuliza, je, isingekuwepo Wizara ya Kilimo, Watanzania wangelima wasingelima? Wangelima, si ndio? Si ndio ukweli kwamba haipo Wizara ya Kilimo? Yaani leo tujiulize swali sisi wote kwamba rais anapounda baraza lake la mawaziri anaamua kuifuta Wizara ya Kilimo, yaani Wizara ya Kilimo haipo. Sawa? Tujiulize swali, Watanzania wataenda shambani kulima, hawataenda kulima? Wataenda kulima. Kwa hiyo the crucial question to ask ourselves, Kama watumishi wa Wizara ya Kilimo tunaongeza thamani gani kwa uwepo wetu kwa wakulima wa nchi? Yaani sisi tunaongeza thamani gani kwa uwepo wetu kwa wakulima wa nchi? Tarehe 4 tulizindua kitu tunaita Agenda 1030. Agenda 1030 maana yake ni nini? Sisi kama nchi sasa hivi population yetu inakimbilia watu milioni 60. Mahitaji yetu ya chakula katika nchi ni wastani wa tani milioni 13. Uzalishaji wetu sasa ni wastani wa tani milioni 16 mpaka 18. Ndicho tunachozalisha kama nchi. Sisi wakati ukuaji wa idadi ya watu katika nchi tunakuwa kwa wastani wa asilimia 2 point something kukimbilia asilimia 3, na mwaka huu ni mwaka wa sensa. Kwa hiyo tutajitathmini vizuri kama nchi tumeongezeka kwa kiwango gani. Growth rate ya sekta yetu ni wastani wa asilimia 4. Wastani wa asilimia 4. Kwa hiyo marginal growth, ukichukua ukuaji wa idadi ya watu, kwa sababu binadamu akizaliwa si mahitaji ya chakula na kila kitu yanaongezeka, si ndio ukweli huo? Kwa hiyo tuna population yetu inaongezeka kwa wastani wa asilimia 3. Upande wetu wa uzalishaji unakuwa kwa wastani wa asilimia 4. Kwa hiyo buffer ni 1% kati ya ukuaji wa watu na ukuaji wa uzalishaji. Maana yake tunatembelea at a risk area. Ndio maana sisi kama nchi leo mvua zikichelewa tunaanza kuhofu njaa. Wastani wa umri wa Mtanzania hauzidi miaka 20. Yaani ukichukua population yetu tukatafuta wastani wa umri ni miaka 20. Kwa hiyo hii ni very young society. Society yenye umri mdogo. Sasa tunapokuwa na society yenye umri mdogo ambayo ina growth rate ya wastani wa asilimia 3, na wakati huo huo uzalishaji wetu unakuwa kwa wastani wa asilimia 4, maana yake tuna kazi kubwa ya kufanya. Lakini la pili, tunaambiwa kwamba kufikia mwaka 2030, kufikia mwaka 2030, sisi kama dunia mpaka kufika mwaka 2050, wanatuambia kwamba population ya watu duniani itafika bilioni 9. Itafika bilioni 9. Afrika tutakuwa watu bilioni 2. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Tutakuwa watu bilioni 2. Mahitaji ya chakula duniani yataongezeka kwa wastani wa asilimia 50. Sasa tunatakiwa tujiulize sisi kama Tanzania. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. We are food surplus. Sawa? Tuna chakula cha ziada. Je, chakula cha ziada tulichonacho kama nchi kinaweza kutusustain kwa muda gani?